Leo ni siku ya furaha kwa wananchi wote wa nchi tatu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, kwa sababu kamati ya utendaji ya CAF imechagua nchi hizi tatu za Afrika Mashariki kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Mashindano haya ndio mashindano makubwa zaidi ya soka barani Afrika, mashindano ambayo yanajumuisha timu za taifa. Huku nyuma ilikuwa inaitwa Kombe la Mataifa Huru ya Afrika, lakini baadaye ikabadilishwa jina kuwa AFCON. Kwa hiyo Tanzania, Kenya na Uganda tumeshinda, tumeshinda kwa kishindo, tumeshinda kwa sababu serikali zetu tatu zikiongozwa na marais wote watatu wameonyesha commitment ya hali ya juu kabisa katika kuandaa bidi hii ya pamoja. Lakini pia mawaziri watatu, waziri wa michezo wa Tanzania, waziri wa michezo Kenya, waziri wa michezo Uganda, wote tumekuwa hapa kupambania ushindi huu. Lakini marais wa vyama vya soka vya Kenya, Uganda na Tanzania pamoja na makamu wao wote tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba tunapambania. Lakini hata wenyeji wetu, balozi wa Tanzania nchini Misri, Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi, tulikuwa naye sambamba hapa. Wizara zetu tatu kwenye nchi zote tatu, watendaji wote tulikuwa hapa. Kwa hiyo tulijipanga timamu kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba tunashinda. Baada ya ushindi huu sasa tunakwenda kuingia kazini. Tuambie Watanzania wote, Waganda wote, Wakenya wote, sasa ni wakati wetu. Tujipange, tufanye maandalizi ya ukweli, maandalizi thabiti ili kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inakuwa ya mafanikio zaidi kuliko AFCON yoyote ile. Faida kwa nchi hizi ni kubwa sana. Kila nchi itakuwa kwanza na mechi tatu za nyumbani. Kila timu ya taifa, Taifa Stars itacheza mechi tatu za nyumbani, Harambee Stars itacheza mechi tatu za nyumbani, Uganda the Cranes itacheza mechi tatu za nyumbani. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida za kiuchumi, za kiutalii na za kimiundombinu ni nyingi mno. Kwa hiyo tutumie AFCON 2027 kufanya mapinduzi ya soka, mapinduzi ya miundombinu katika soka na maendeleo ya uchumi kwa nchi zetu.